Raha iliyoje bwana, tupo na walezi wa sanaa hapa Tanzania, BASATA. Kaka yetu bwana Mrisho amewasili hapa, yeye anahusika moja kwa moja na maandalizi ya tuzo zetu za muziki hapa Tanzania, na sasa tupo kwenye wakati wa kupiga kura kuchagua wasanii katika vipengele mbalimbali kama ambavyo vimetoka na tumeona majina. Bana, karibu sana kaka Mrisho bana.
Asante sana, asante sana.
Poleni na kazi na pongezi pia kwa kazi.
Okay, tunashukuru sana.
Ndio, na najua maoni yamekuwa mengi, watu wakiuliza maswali mengi kutoka maeneo mbalimbali. Kwa ufupi sana, unaweza kutueleza zoezi zima mpaka sasa linaenda vipi?
Yeah.
Kama kuna lote, kama kuna mabadiliko yote, kuna maboresho ambayo yameweza kufanyika kwa wakati huu na kile ambacho kinaendelea.
Kwa kweli hatuna la ziada zaidi ya kushawishi shime shime Watanzania wapige kura. Nominees washatoka, tunawajua na tuzo kadhaa zipo hewani, basi wapige kura. Na kupiga kura ni kuna sehemu mbili ya kupiga kura. Sisi kuna boksi la kwanza, hili linatumia mfumo, na mfumo tunaotumia ni mfumo tunasema ni mfumo rafiki sana. Ukiingia kwenye Tanzania Music Awards.info, tanzaniamusicawards.info, ukiingia tu itakupa kila kitu pale. Utakwenda utaangalia nominees, utawapata. Baada ya nominees utakwenda kuchagua category unaochagua, utaipata pale. Baada ya pale utavoti. Ni rahisi sana. Hawa wasanii wamefanya kazi kubwa sana, inabidi tuwafute jasho. Wamelala studio, wametoka majasho kule kwenye stages.
Sahihi.
Hiyo ni sehemu moja, lakini Watanzania wote sio kana kwamba wana smartphones, wana access na internet. Kuna watu wengine hawana, kwa hiyo tunatumia SMS. Na kura SMS vile vile ni unapiga mara moja tu kama kwenye mfumo. Kwa mfumo ukirudia unakataliwa. Kwenye SMS yenyewe unapiga mara moja tu. Utapiga mara ya kwanza, utachukua namba ya utambulisho ya msanii, then utaiandika kwenye message, utaituma kwenda kwenye 0733 899 alafu 765.
Okay.
Yes.
Hapo utakuwa umekamilisha zoezi.
Umekamilisha.
Mfumo ambao umetumika kupata nominees mpaka zoezi kufikia hapa lilipo ni kama ambao ulitumika mwaka jana, na ni mfumo ambao bado umeendelea kulalamikiwa na wadau.
Perfect.
Kuna nini ama tunatakiwa kubadilisha system ama kuna elimu inatakiwa itoke kwa wadau ama nini? Ni kama watu bado hawaelewi hivi.
Unajua, ukifanya utafiti katika matuzo yote makubwa unayosikia, unajua wewe, BET, Afrima, utakuja kugundua mfumo huu ndio unaotumika. Na dunia sasa hivi ndio ilipo huko. Hatuwezi tukarudi nyuma sana. Labda tupate ushawishi mkubwa sana wakati wa evaluation ya hizi tuzo. Lakini sasa hivi hata serikalini katika maeneo mengine wanaotumia. Mfano, mtu akimaliza degree anafanya nini? Anaingia kwenye ajira portal, anaweka cheti chake na CV yake, then anasubiri kuwa nominated. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo ni mfumo ambao upo na ni mfumo rafiki na ni mfumo ambao unatumika na watu wengi sana, tuzo nyingi duniani. Ila tu of course sio, hatuwezi tukamridhisha kila mtu kwa 100%. Mtu mmoja anaweza akawa hajalizika, mwingine kalizika, mwingine anasema asante, mwingine anasema lakini hivyo. Nini tunafanya? Tunakusanya. Sisi hatuyachukulii kama malalamiko so far, tunachukulia kama maoni kwa ajili ya kuimprove hizi tuzo kwa siku zijazo. Kwa hiyo yote yaliongelewa, jamii imeongea, tumesikia, na sisi of course zile hongereni sana, hongereni, hongereni, ile tushazipata, tunashukuru. Lakini hizi ila kuna hiki, kuna hiki, kuna hiki, tunainoti na yote tumepokea kutoka kwa jamii, kutoka kwa maana umma, kutoka kwa stakeholders ya wadau, kutoka kwa wanamuziki na wasanii mbalimbali wametupa, na sisi tumezichukua. Kwa hiyo katika next awards kutakuwa na improvement.
Haya,
Nimeona kuna utaratibu ambao ni kama tuseme ni kama mpya, sijui naweza nikasema hivyo, kwa sababu Dully Sykes kwa upande wake yeye alisema yeye hakujiweka kwenye category yoyote wala hakutuma watu wamweke kwenye tuzo, lakini BASATA kwenye maelezo yao na nimeona kwa baadhi ya sehemu wanasema kwamba huenda kuna baadhi ya kampuni zingine ndo zilihusika kuja kuwa nominate wasanii wao. Ni kwamba ni mtu yoyote kumbe anaweza nikaja, mfano mimi nikaingia kwenye ile application nikaandika pale bwana namnominate Dula Planet na ngoma yake hii, hata kama Dula yeye hajui, ilikuwa inawezekana kumbe kufanya pia hivyo.
No. Hiyo ni ngumu. Hiyo ni, unajua ni tuzo za muziki Tanzania, eh? Sio kitu kidogo sana, ni mtu unaweza ukaingia ukachezea mfumo as you wish. No. Sasa si vizuri sana kutajana majina, lakini kuna baadhi ya wasanii wana kampuni ambazo zinawa manage na wana mikataba nao, na katika mikataba yao wanaweza kufanya baadhi ya vitu on behalf badala ya msanii. Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea kwamba kuna kampuni ambaye kwa namna moja au nyingine wanafanya kazi, wana mahusiano ya kimkataba kabisa na baadhi ya wasanii wale wanaruhusiwa, lakini wawe na mahusiano ya kimkataba.
Sasa mfumo unaweza kutambua vipi hilo?
No, sisi tunafanya vetting.
Okay.
Sisi tunafanya vetting.
Kwa hiyo katika majina yote zaidi ya 1000 na mmefanya vetting?
1878.
Mlifanyia vetting yote?
Hapa nilipo na bonge la usingizi kaka.
Ish.
Na kuhusu kamati, mitandaoni story zinaeleza kwamba kamati ilikaa siku moja, na kwenye maelezo ya BASATA ni kwamba kamati ilikaa wiki nzima kwa ajili ya kufanya huu mchakato, na mitandaoni watu wanafika mbali, naona wanasema mpaka kwamba mbona kama watu wenyewe ambao walihusika pia kama wao kwa wao pia wanapishana, wengine wanasema siku moja, wengine walikaa siku 7, ni kama wao kwa wao pia wanapishana.
Jamani, kauli kutoka BASATA. Katika tuzo tuna hatua tatu za upembuzi. Hatua ya kwanza ni hatua ya screening. Hii hatua ya upembuzi wa awali. Hatua ya pili ni hatua ya academy. Hii ni upembuzi yakinifu. Hatua ya tatu ni hatua ya judgment. Hii ni hatua nyingine ya upembuzi. Sasa kwa hatua ya kwanza na hatua ya pili. Hatua ya kwanza watu walichukua siku nyingi kufanya kwa sababu ni screening, zile nyimbo zote walizisikiliza, kuangalia imetoka lini, wapi wapi. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili ya academy ilikuwa just a single day. Ilikuwa siku moja tu tulikutana, na tulikutana wasanii, wadau wa sanaa, wasanii ambao hawafungamani na tuzo, wadau wa sanaa, watu wanaoshughulika na mambo ya music, DJs, producers, nini. Tukakutana pamoja na tukavote pale kuanzia saa 2 mpaka saa 12 jioni tumemaliza kazi yetu, wakaondoka. Sisi BASATA tulikuwa kama secretariat, na hao wote walitoka almost Tanzania nzima, mikoani, Zanzibar walikuwepo. Kwa hiyo ni siku moja
Ambayo ilitosha kufanya kazi walioifanya.
ilitosha kufanya kazi waliofanya. Yes.
Oh yeah.
Kwa sababu walikuwa na vote kwenye mfumo. Na kaka Dula hapo ni kusikizisha nyimbo gani ambayo hujasikia. Kwa hiyo ilikuwa kidogo kazi nyepesi kidogo kwa wao kufanya voting.
Yes, kwa kumaliza labda utueleze bado tunabaki na trophy ile ile ama tunabadili pia mwaka huu ama kuna mabadiliko yoyote unaweza kushare na sisi?
I said trophy imebadilika, na wakati tunakuja mara kwanza of course tulikuwa tunajitafuta, eh? Lakini sasa hivi tumejipata katika upande wa trophy. Na tulipojipata wakati tunawaza ile trophy tuliwaza miaka 10, miaka 15 ijayo mpaka 20. Kwani trophy ambayo itakaa muda mrefu sana. Kwa tutakuwa na trophy mpya, tutegemee kitu kimoja kizuri sana. Lakini nini kime yani unique features ya hiyo trophy ni mlima wa Kilimanjaro, ikiwa kama utambulisho wa Tanzania yetu, utambulisho wa Afrika.
Okay.
Kwa hiyo hiyo tuliiweka katika ile coin ya trophy.
Haya, sawa. Kwa sababu kumekuwa na malalamiko ya wadau pamoja na wasanii wenyewe. Kwanza kuna ile hali ya jamii kutamani kuona msanii fulani ama wasanii fulani wakiwepo kwenye tuzo, na wakikosa uelewa ama wengine wakielewa kwamba inatakiwa msanii mwenyewe ndio ajipendekeze.
Yeah.
Kwa hiyo kuna ladha fulani wanakosa kuona majina fulani fulani kutokuwepo kwenye tuzo. Nafikiri kuna wakati ufike ama huko mbele tuone kama tunaweza kupata categories maalum kwa ajili ya chaguo la wadau au sijui ni wasikilizaji, sio watazamaji, sio nini, wao wenyewe sasa kama umma uweze kupendekeza jina fulani na fulani na fulani. Inaweza ikapunguza kidogo hizi ambazo zinaendelea.
Okay, kwa mfano mwaka huu tuna tuzo tumeita chaguo la watu katika jukwaa la kidijitali. Hiyo tuzo itakuwepo. Na ile tuzo haina haja kuwa nominated kwa sababu ni figure tu kwamba huyu ndo amekuwa streamed muda mrefu, huyu ametafutwa sana kwenye mitandao na hiyo figure ipo.
Hiyo data yenyewe inasema.
Inasema tutachagua wawili, upo kwa kina wasanii wanaume na kuna wasanii wanawake.
Okay.
Kwa hiyo hiyo itakuwepo. Sasa labda hiyo tuichukue kama ndio kwa ajili ya mwaka ujao, kuona vipi sasa jamii inaweza ikahusishwa kuchagua either mwanamuziki au kuchagua producer au DJ mmoja ambaye ata hiyo naomba nichukue kama sehemu ya future improvement.
Haya, utakumaliza Rich?
La mwisho mimi niko na moja hapa na nimeona pia nikataka nijue labda system wakati wa kuchagua baadhi ya watu wanavyojinominate pale, ni utaratibu gani ulikuwa unatumika kwenye kupitisha zile nyimbo, kwa sababu kuna baadhi ya ngoma pale nimeona kwa tuzo ni za, wanasema ni nyimbo ambazo zimetoka kwa ule mfululizo wa mwaka jana ule. Lakini kuna baadhi ya nyimbo ambazo watu wameziquote pia, mfano nyimbo ya Dunia ya Harmonize imetoka mwaka 2021, lakini kuna nyimbo kama nimeona ipo kwenye tuzo, wimbo wa Billnass Poo umetoka mwaka huu lakini upo kwenye tuzo pia.
Yeah? Yeah.
Tukataka tujue utaratibu upi labda ulikuwa umetumika hapa kwenye kuchagua pia baadhi ya ngoma ambazo zipo kwenye mchakato.
Okay. Sasa nimesema kuna hatua tatu za upembuzi. Hatua ya kwanza ni hatua ya screening. Hawa ni binadamu kama sisi, tunafanya screening. Wamekusanya kazi 1887. Tukae tufanye screening. Ndio maana nimetanguliza kwanza binadamu kama sisi, alafu wanafanya screening. Baada ya kufanya screening ile, tukatoka kwenye hatua ya kwanza. Kwa hizo baadhi ya nyimbo zimepita kwenye hatua ya kwanza. Tukaja katika hatua ya pili ya academy. Na academy sio just to vote, hapana. Na wanaangalia, kuna baadhi ya vitu wanaviangalia kwa sababu tumewapa vigezo vya kuangalia.
Wanahakiki sasa.
Na wenyewe academy na wenyewe ni watu kama sisi. Walikuwa na nyimbo 1109. Wakazikagua, wakaziangalia, tukaenda kwenye hatua tatu. Sasa tunakwenda kwenye hatua ya judgment. Hatua ya judgment tutegemee kwamba hawa ni professional judges, watakaa, wataangalia hizo tuzo kwa umakini wake, si ndio hivyo? Kwa hiyo tutegemee sasa kama maka kuna ambazo zitoboa hatua ya kwanza, hatua ya pili, kwa ambazo zitoboa hatua ya pili, hatua tatu. Hii ni hatua very serious. Nadhani hakutokuwa na aina yoyote ya kosa.
Ala, kwa hiyo maana zile kura ambazo wananchi wanapiga si za mwisho. Si niweke vipi? Yaani kuna timu ya mafundi ambao pia watasema nani anafaa kuwa wapi katika kategori ipi nje ya kura za watu.
Kura ina nafasi yake, yani public ina nafasi yake na vile vile judges wana nafasi yao.
Kwa asilimia ngapi ngapi?
Sasa asilimia ni internal, ni ya ndani.
Okay.
Lakini jamii ina nafasi yake na judges wana nafasi yake.
Oh yeah.
Yes.
Bwana Mrisho, shukrani sana. Ni kushukuru, labda kama kuna la kumaliza si mbaya ukatueleza.
Asante sana. Of course, labda tuseme kwa pamoja tu, hizi ni tuzo zetu na huu ni mziki wetu. Tupige kura kwa sababu hatuna jinsi. Hii ni Tanzania yetu na hizi ni tuzo za serikali, ila tujue tu hizi tuzo za umahiri jamani, sio tuzo za umaarufu. Kwa hizi ni tuzo za umahiri sio za umaarufu.
Eh? Unataka kusema nini hapo bwana?
Kwa hiyo inawezekana kuna wimbo pale katika tuzo, kuna ngoma inawezekana huijui, lakini unaona ni nzuri, just vote for it. Yeah.
Kwa hiyo hiyo ndio hali halisi jamani, karibuni sana watu tu vote ili tarehe 29 tukutane pale The Dome tukiwa vizuri kabisa na tuzo zetu.
Basi bana, shukrani mno.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani nawe pia ambao unaendelea kuisikiliza Planet Bongo ya EastAfricaRadio. Tulikuwa tukipokea maelezo kutoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA kuelekea mchakato wa tuzo za muziki Tanzania. Yamesemwa mawili matatu, majibu yametolewa. Bila shaka utakuwa umepata ufahamu. Check na time yako ni saa 9, tunakwenda kuianza saa ya hip hop. Tupo na professional DJ Dare.
Kutoka Mikocheni, Dar es.